Wow, uhali gani ndugu msikilizaji, karibu muda na wakati mwingine katika mwendelezo wa sehemu ya 5 ya simulizi hii nzuri, simulizi iliyokuwa na utamu, tena utamu wa kila namna. Jambo la msingi na la kuzingatia kabisa, kama upo karibu na watu wazima ama unaoheshimiana nao, tafadhali vaa headphone. Si kingine, ni kwa sababu moja tu ya msingi. Mambo yanayoendelea humu ndani ni ya kikubwa na maneno yake ni mazito, usije ukadhalilika. Endapo upo chini ya miaka 18, basi tafadhali usisikilize, unaweza ukaota usiku, maana kama ni utamu hapa ndo mahali pake katika Simulizi TZ. Usisahau kusubscribe channel yetu ili uweze kuwa wa kwanza kupata simulizi na vipindi vyetu mbalimbali. Langu jina ni Mr. A Romantic kutoka hapa hapa Simulizi TZ. Na hapa ndipo tulipoishia katika sehemu ya 4. Mara ghafla mganga akaguna huku akikitolea macho kile kioo chake kana kwamba anashangaa sana. Vipi mzee, mbona unaguna? Baba aliuliza. Sasa tusonge pamoja katika mwendelezo huu wa sehemu hii ya 5. Nitafanya manyanga yangu. Huyu kijana aliyempa binti yenu mimba atakuja hapa kabla sijatoka kwenye nyumba hii. Tena atakuja na mimba ya kukaribia kujifungua. Nitampa mimba ya mizimu. Heya, alisema mganga huku akicheua mithili ya mtu aliyekunywa pombe nyingi. Hali hiyo ilimfanya kaka Samu aonekane kuwa na wasiwasi sana. Baba, mimi naona tuachane tu na hili jambo. Sioni kama kuna faida ya kulipa ubaya kwa ubaya. Kwa wanasimba wanasema ubaya ubwela. Maana hata mkimfanyia huyo kijana sioni kama ndo litakuwa limetatua tatizo, kwani mnachotaka kukifanya haitasaidia kabisa, kwa sababu kama ni maji tayari ameshakwisha mwagika. Cha msingi mwacheni tu Zuu ajifungue, aone namna atakavyomlea mwanae. Kaka Samu alimshauri baba na mama, kwani alijua fika kwamba endapo mganga atafanya manyanga yake anaweza kumbuka. Mganga, achana na huyu kijana wangu, fanya kile kilichokuleta. Huyu hajui hii fedhea ya dada yake kupata mimba akiwa nyumbani. Tunaipata familia nzima na yeye akiwemo. Mganga, fanya manyanga yako. Nataka huyo kijana akomeshwe ili iwe fundisho kwa vijana wengine wenye tabia ya kuharibu watoto wa watu. Baba alimwambia mganga. Wakati huo Samu alikuwa anatetemeka mithili ya mtu aliyeshikwa na homa kali. Sio yeye pekee, hata mimi niliogopa sana. Mganga alianza kuimba nyimbo zake huku akijitikisa na kuanza kunuia maneno kwenye kibuyu chake kilichozungushiwa shanga za kila rangi. Maimuna, Maimuna, na kuita mara tatu. Eya, eya, mlete, mlete hapa kijana aliyempa huyu mimba, aliyempa huyu binti mimba. Haya, ajegele jegele jegele, mbwino mwana karomba stiki. Mganga aliongea huku akijitikisa misri ya mtu aliyeshikwa na mapepo. Mara tukashangaa kaka Samu anaanza kutapika. Hatujakaa sawa, akaanza kushika tumbo lake ambalo lilianza kuongezeka taratibu. Lo, kumbe kuna waganga jamani, tena waganga wa kweli kwenye hii dunia. Baba na mama walipigwa na butwa baada ya kumuona kaka Samu tumbo lake limekuwa kubwa mithili ya mwanamke mwenye ujauzito wa miezi 9. Mganga, mbona sielewi? Ni nini hiki? Baba alimuuliza mganga. Mizimu imekwisha fanya kazi yake. Huyu kijana wako ndiye aliyempa mimba dada yake. Mganga alitoa maneno ambayo yalimfanya mama adondoke chini na kupoteza fahamu papo hapo kutokana na presha aliyonayo na aliyoipata baada ya maneno yale. Mganga, Hii ni fedheha kubwa sana. Tafadhali mrudishe kijana wangu kwenye hali yake, maana hii ni aibu hakika kwa jamii inayotuzunguka. Baba alimwambia mganga. Mganga alicheka sana. Mzee Masumbuko, hilo haliwezekani kwa sababu mizimu imetoa adhabu kwa hasira. Hivyo tukiomba mizimu imrudishe kijana wako kwenye hali yake haitakubali. Kwanza mizimu yangu haitaki kujaribiwa. Ni heri usingelipa ubaya kwa ubaya, ungeacha Mungu angelipa mwenyewe, alisema mganga. Ebo, sasa mbona hukunishauri tena hata kidogo? Kwa nini usingenishauri hivyo kabla hujanifanyia na kabla hujaifanya hii kazi? Baba alimuuliza mganga huku akiwa katika taharuki kubwa. Hii ni kazi yangu, inaniweka mjini, lazima niifanye. Da, mganga, kuwa na huruma. Sikujua hili kama lingetokea au kama kijana wangu angelifanya. Tafadhali nisaidie kwa njia yoyote ile, kwa gharama yoyote ile, kijana wangu arejee katika hali yake. Baba alimbembeleza sana mganga kwa machozi lundo. Hebu nipe pesa yangu, hebu nipe hela yangu, nisije nikakugeuza na wewe sisimizi mwenye makengeza. Sitaki utani. Tafadhali mganga, naomba tusaidie. Basi mganga alichachamaa na kuwa mkali tena balaa. Ilibidi baba amlipe mganga pesa yake. Kisha mganga akachukua kikapu cha vitendea kazi vyake akaondoka na kutuacha nyumba nzima tukilia kwa majonzi mazito. Ilibidi tumpe mama huduma ya kwanza hadi akarejesha fahamu. Kwa kweli Sam na Zuu mmefanya kitendo cha fedheha sana. Hakika mmetuvua nguo wazazi wenu. Ona sasa, hii ni aibu, tena aibu iliyoje. Na sijui hiyo mimba utajifungua ama la. Sijui sura yangu nitaiweka wapi. Hakika mmenizalilisha tena vya kutosha. Sikuwahi kufikiria kama Samu ungeweza kufanya kitu kama hichi. Hivi ni sababu ya kuwafungia ndani? Ni sababu ya kuwachunga? Ni kwa sababu ya kuwapa malezi bora? Do, ni kwa sababu gani mmefanya hivi? Yaani sikutarajia malezi niliyowapa wanangu. Kipi mlikuwa mnakosa? Inakuwaje Samu? Nilikuamini mwanangu, nilikuamini kijana wangu. Ni bora ungeenda kutia mimba nje, ningeipokea, lakini si kufanya ndani. Dada yako umempa mimba? Ah, I say, kichwa kinaniuma, umenivuruga. Sielewi wapi nitakapoanzia, nitaweka wapi sura yangu kwa majirani. Baba alilalamika tena kwa uchungu mkubwa, na uchungu mkubwa mno. Moyoni niliumia sana, mithili ya kidonda kilichotiwa chumvi pamoja na ndimu. Hata hivyo, kwa kuwa maji yalishakwisha mwagika, ilibidi baba alivalie njuga swala la kaka Samu. Aliuza mali zake na kumzungusha kwa waganga mbalimbali, lakini wapi, ilikuwa ni sawa na kujaza maji kwenye gunia au kuandika mbili kwenye maji kisha kuichungulia. Siku zilizidi kusonga. Ajabu sasa, siku moja usiku kaka Samu alianza kupiga kelele kwa uchungu. Yaani alikuwa kama mjamzito anayetaka kujifungua. Hali hiyo ilituogopesha sana. Hali hiyo ilituogopesha sana. Na ili kumnusuru maisha yake tulimpeleka hospitali. Ajabu, huko hospitali sasa kilichotokea ni hatari. Tafadhali usikose sehemu ya 6. Hii ni sehemu ya 5 ya simulizi hii nzuri, simulizi iliyojaa utamu wa kila namna. Tafadhali ndugu msikilizaji, usikose sehemu ya 6. Ni nini kitakachoendelea katika hospitali ama kilichotokea huko hospitali baada ya Samu kupelekwa hospitali huku tumbo likiwa juu juu, yani kama mwanamke anayetaka kujifungua. Je, nini sasa kinachokuja? Langu jina ni Mr. A Romantic kutoka hapa hapa Simulizi TZ.
Usisahau kusubscribe chaneli yetu ili uweze kuwa wa kwanza kupata simulizi na vipindi vyetu mbalimbali vyenye utamu wa kila namna. Asante na kwa heri ndugu msikilizaji. Tafadhali baki hapo hapo Simulizi TZ.